Ikiwemo matumbo ya kuharisha wilaya yetu ya Micheweni na kisiwa chetu cha Pemba. Tumeamua basi ili kuielimisha jamii tujikinge na maradhi haya, ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, lakini pia kuchimba vyoo na kuvitumia ili kuficha vinyesi vyetu na kuvihifadhi vizuri, lakini pia kusafisha mazingira. Lakini si hayo tu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hata maradhi ya homa ya malaria bado yanatusumbua wilaya yetu ya Micheweni na kisiwa chetu cha Pemba. Tumeamua kwa makusudi kuihamasisha jamii ili kujikinga na maradhi ya milipuko ikiwemo malaria, kutumia vyandarua, kusafisha mazingira, kufukia madimbwi yanayosababisha kuzaa mazalia ya mbu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, licha ya yote hayo, lakini sasa kama nilivyosema, kuna ugonjwa huu wa homa ya nyani ambao Kenya hapa ni jirani zetu tayari umeanza kushambulia. Basi tumeona ipo haja sasa na sheria hizi za Kiuyu Mbuyuni na Shanake kupata elimu ya kujikinga na ugonjwa wa homa ya nyani. Ugonjwa wa homa ya nyani kama tulivyoona, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ugonjwa huu unasababishwa na virusi ama vijidudu vidogo vidogo visivyoonekana kwa macho mpaka tutumie darubini. Ugonjwa huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na jamii mnaonisikiliza, hauna tiba maalum. Matibabu ya ugonjwa huu ni dalili zinazoonekana kwenye mwili wako baada ya kwenda kituo cha afya na daktari akakuona una dalili yoyote ambayo inashabihiana na ugonjwa wa homa ya nyani, ataangalia dalili, alafu ataangalia matibabu gani akupe. Hakuna matibabu maalumu ya ugonjwa wa homa ya nyani. Njia mbalimbali zimeelezwa hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, za kujikinga na ugonjwa wa homa ya nyani. Kwanza ni kuacha kula mizoga ikiwemo nyani, tumbili, sokwe na wengineo. Lakini pia ni kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Jengine, njia ya kujikinga na ugonjwa huu wa homa ya nyani ni kuacha kukumbatiana kumbatiana sasa. Lakini pia dalili nyingine ya ugonjwa wa homa ya nyani ni kufanya mapunye au madonda au mapele makubwa ya ukiyapasua yanatoka usaha hayo madonda. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, dalili nyingine ya ugonjwa huu wa nyani ni kuchoka mwili, viungo, lakini pia unapata homa, unapata mitoki, unavimba mitoki sehemu mbalimbali, lakini pia unavimba koo. Yote hizi ni dalili za ugonjwa wa homa ya nyani. Ili tujikinge na hayo, ni haya niliyoeleza: kuacha kula nyama na mizoga ikiwemo nyani, sokwe, tumbili na kadhalika, lakini pia kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni.
Pekee kabisa ni washukuru Wizara ya Afya kupitia utoaji huu wa elimu ya afya. Kwa pekee kabisa ni washukuru Wizara ya Habari kupitia Idara ya Habari Maelezo kwa makusudi kuambatana nasi katika kuhakikisha tunatoa elimu ya afya katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Binafsi kama mkuu wa wilaya hii ya Micheweni, nipeleke shukrani zangu za dhati kwenu nyote kuhakikisha kwamba wananchi wa wilaya hii ya Micheweni wanabakia salama, lakini wakiwa na afya bora. Ndugu zangu, niwaambie, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ametuwekea mazingira rafiki ya afya, lakini na mazingira rafiki ya mambo mengine mengi yakiwemo elimu, barabara, maji, lakini na huduma ambazo wanakiuyu na Shanake munazitambua. Kwa hiyo hatuna budi sasa kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini na kumwombea dua ili yale malengo aliyojipangia yaweze kukamilika. Kiuyu oye! Shanake oye! Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Idara ya Habari Maelezo wamesema wafanye ama waendelee kutoa elimu ya afya katika wilaya yetu hii ya Micheweni, hususan sisi ambao tuko karibu sana na Kenya. Wa Kiuyu pamoja na Shanake, niwaambie elimu iliyotolewa hapa ni elimu kubwa sana, ni elimu ya kuichukua na kuifanyia kazi, na pale Ambapo tutajiona tuna dalili, basi hatuna budi kukimbilia katika vituo vyetu vya afya. Na alhamdulillah, Mheshimiwa Rais ametuwekea hospitali yetu ya wilaya, hospitali ambayo ina vipimo vyote. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Kiuu pamoja na Shanake, mnaporudi Agoni, hakikisheni munafika katika vituo vya afya au hospitali yetu ya wilaya kwa ajili ya kupima afya zenu. Tunakaa Agoni miezi 3, miezi 4, miezi 5 mpaka 8. Wewe unaporudi tu kimbilia kituo cha afya kwa ajili ya kupata vipimo. Shanake hoye! Kiuyu Mbuyuni hoye!
Nadhani tunashukuru sana kwa ujumbe, tutaupokea Kiuyu Mbuyuni pamoja na Shanake. Tunashukuru sana, tutapokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba, na washaurianao huwa hawajuti. Tunashukuru mmekuja kutupa ujumbe huu, tutaupokea, na sisi kama viongozi wa shehia hizi mbili tutazifanyia kazi, tutaenda mahospitalini, tutaenda kwenye mikusanyiko ya watu, tutatoa elimu zaidi waliopo majumbani ambao hawajakuwahi kufika hapa kwa namna hii au nyingine, tutatoa taarifa kwa uwezo wa Mwenyezi